Kuhusu sheria za chama cha mawakili LSK ambazo zina kulingana na maoni yao kwamba zinahitaji, kuna vipengee fulani ambavyo vinahitaji kubadilishwa, kwani huwa vinawafungia mawakili wale chipukizi ama mawakili wachanga kuweza kuwania vyeo katika tume ya JSC pamoja na pia kuwa rais ama mwenyekiti wa chama cha LSK, kwani inahitaji mtu mwenye ujuzi wa uwakili kwa miaka 15 na baadhi ya mawakili wengi ni wale ambao damu yao inachemka, wanataka kuongoza chama hiki, lakini huwa wanazuiwa na sheria hiyo. Kwa hiyo tutazungumza hayo kama tulivyokuwa tumeanza mazungumzo yetu, lakini kwa sasa tuende kwake Evans Asiba huko Nakuru ambapo kunaendelea usajili wa makurutu wa KDF.
Shukran Babu kutoka Nakuru, jimbo la Nakuru. Nakuja kwako kwa moja kwa moja kutoka jimbo la Nakuru, eneo bunge la Nakuru Magharibi, ambapo zoezi la usajili wa makurutu kujiunga katika jeshi limeanza leo mwendo wa saa 2 leo asubuhi na likawa leo majira leo saa 6 hivi na imekamilika. Na pengine tu tumeweza kuzungumza na aliyekuwa anasimamia shughuli nzima ambaye ni Luteni Kanali Onyango, ambaye ameweza kutuambia kwamba zoezi nzima limekuwa shwari na liweza kuvutia takriban vijana 100 waliojiunga na zoezi hili nzima, na kufikia sasa wanakamilisha, ingawaje bado hawajatuambia ni wangapi ambao wameweza kujiunga na watachukuliwa katika shughuli hii nzima. Na pengine tu jambo lingine la kuguzia ni kwamba pia idadi ya wasichana hawajaweza kupata nafasi kwa shughuli hii nzima, wakisema sababu ambazo wametupa kufikia sasa ni kwamba pengine kuna baadhi ya kutakuwa na zoezi lingine kama hili ambalo pia zingatia wasichana. Lakini kwa sasa hivi kutoka jimbo la Nakuru, mimi ni Evans Asiba, kwako Babu.
Asante Evans Asiba kutoka Nakuru ambapo kunaendelea ule usajili wa makurutu kujiunga na vikosi vya KDF. Naarifiwa twende kwake John Wanyama kutoka kaunti ya Uasin Gishu ambapo kuna pombe isiyoruhusiwa ambapo imenaswa katika mji huo katika ule msako unaoendelea wa pombe ruhusiwa sehemu mbalimbali nchini. Kwako John Wanyama.
Naam, Babu, ulivyosema ni kweli, pombe ya mamilioni ya pesa imeweza kunaswa katika kaunti hii ya Uasin Gishu hapa mjini Eldoret. Na unavyoona nyuma yangu Babu, ni kwamba pombe hii yote ambayo unaona nyuma yangu imepangwa yote imeweza kunaswa na maafisa wa polisi, ambapo imeanza kuchukuliwa kwenye gari la polisi iweze kupelekwa kwenye kituo cha polisi kama ushahidi. Cha kushangaza mno ni kwamba Babu, pombe hii ina kila kitu ambacho inahitaji, kwani ukiona imeweza kuweka mihuri maalum, muhuri wa KEBS, pia mihuri ya KRA tumeweza kufahamishwa kwamba imeweza kutumika. Na pombe hii pengine Babu, tumeweza, jambo la kusikitisha ni kwamba inauzwa mchana peupe katika mji wa Eldoret katika duka moja la rejareja la Yako Supermarket, na polisi wameweza kufuatilia na kunasa pombe hii yote, jambo ambalo kamanda wa polisi katika eneo hili Bwana Augustine anasema kwamba hawatalala na hawatachelea kushika yule yoyote ambaye anahusiana na kushiriki na utengenezaji wa pombe hii haramu katika kaunti ya Uasin Gishu. Kwa hivyo Babu, kwa sababu ya muda tunaendelea kufuatilia taarifa hizi na nyinginezo, vile polisi wanakadiria ni pesa ngapi, lakini wanasema ni mamilioni ya pesa. Tutakuja kwako tu punde tutakapopata pombe hii ni ya takriban pesa ngapi na ni watu wangapi wameweza kutiwa mbaroni na waweze kufikishwa mahakamani kushtakiwa kwa kosa la kutengeneza pombe hii haramu. Kwako Babu.
Asante John Wanyama kutoka kaunti ya Uasin Gishu kuhusu msako huo wa pombe ambayo hairuhusiwi kisheria na imeweza kunaswa. Tukirudi hapa studioni, mawakili Manwa Hosea na Suyianka Lempaa, tulikuwa tunazungumzia kuhusu uchaguzi ama mkutano mkuu wa AGM, mkutano wenu mkuu wa LSK ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 24 ya mwezi huu, ambapo tumejadili kwamba kuna baadhi ya vipengee vya sheria ambavyo mtataka vijadiliwe na sheria ya LSK pamoja na katiba pia iweze kubadilishwa.
Naam, tumefanya hivi mkutano huu unakuja tarehe 24 mwezi huu, ambao tumewasilisha ajenda zetu. Ukiangalia katiba kipengee cha 171(2)(f) utakuta kwamba Pia kimeweka ile miaka 15 kwa wale mawakili wawili ambayo mmoja ni mwanaume mwingine ni mama, ambao wanatakikana waiwakilishe LSK katika JSC, ile tume ya JSC. Sasa tunataka kuwahimiza viongozi ambao waliochaguliwa kuzungumza na bunge ili waanzishe kubadilishwa kwa katiba kipengee hicho, kwa sababu ukikisoma kipengee hicho pia kinapinga kipengee cha 27 ambacho kinasema kwamba mtu yeyote hatakikani kamwe kubanguliwa kwa sababu ya miaka.
Ya mahakama.
Ukisoma sasa vile vipengele viwili utakuta kwamba vipengele hivi hazina ule uwiano. Kwa hivyo tunasema kama wanasheria tunaweza ongoza, kwa sababu ukisoma katiba iliyoko mwaka wa 2010 utakuta kwamba katiba ile ina dosari nyingi ambazo tukiketi chini kama Wakenya tunaweza kuzibadilisha pasipo na utata.
Na unafikiri Hosea, sheria hii ama ajenda hii itaweza kupita kwenye mkutano huu wa AGM? Kwa sababu wengi walioko kule wanachama nafikiri ni wale wazee ambao
Ni kweli. Kusema ukweli ni kwamba watu mawakili ambao ni wachanga ni wengi mno katika LSK humu Kenya. Pengine ni 70% ya mawakili wenye wanafanya kazi ya uwakili Kenya ni wadogo na ni mawakili ambao wamefanya kazi kwa muda mdogo sana. Na tuna ile imani ya kwamba wakati huu mswada utawekwa mezani tarehe 24 unaweza kupita. Mawakili watapiga kura kuhakikisha ya kwamba umetolewa. Vile mwenzangu amesema kuwa hicho kipengele cha 18 ni kina ubaguzi mkubwa. Ukiangalia vile tulifanya hii uchaguzi uliopita, watu hawakusikia vizuri, sababu walikuwa wanataka kuwa yule mwaniaji ambaye hakuwa amefikisha ile miaka aweze kuwania, sababu yeye ndio watu walikuwa wanafikiria anaweza kuleta ule umoja wa mawakili, lakini hakupata ile nafasi. Na koti ilisema wakati hiyo maneno ilikuwa kotini, koti ilisema ya kwamba watu ambao wanaweza kufanya huu uamuzi wa kuhakikisha kwamba hiki kipengele kimetolewa ni mawakili wenyewe kupitia kwa hiyo AGM. Nina ile imani kubwa kwamba hicho kipengele kitatolewa na hata kwenda bunge, kile kipengele cha katiba ambacho mwenzangu amezungumzia pia kiweze kutolewa, sababu kinaenda akiambatani na sheria zetu.
hakiambatani na sheria za LSK. Wabunge, baadhi ya wabunge pia ni wanasheria, lakini sana sana kwenye mabadiliko ya katiba wanapigania sana sana mabadiliko ya kisiasa ya katiba. Na sioni kwamba wadhani wataweza wakakubali kubadilisha hii katiba kipengee hicho ambacho kina ruhusu viongozi ama wazee ndio wawanie kujiunga na uongozi wa LSK pamoja na JSC,
Utajua, unaona kwamba wale wabunge ambao ni mawakili katika bunge pia ni wanachama wa LSK, na ikiwa watashiriki kwenye ile AGM, sidhani kwamba watakuwa na pingamizi lolote, kwa sababu Waswahili wanasema wengi wape. Ikiwa wengi wataamua kwamba vijana chipukizi, mawakili chipukizi pia wawe viongozi kwenye ile tume ya JSC, sioni kukiwa na shida lolote. Nilikuwa nimekuambia hapo awali kwamba swala hili linanikumbusha Karama ambaye ni mhusika mkuu katika kitabu cha Kusadikika, ambaye kwamba kulingana na ule uchipukizi wake, wale wazee walikuwa wanamwambia weusi wa nywele yake wadhihirisha wazi ujinga alionao kwa kichwa, hakuwa na mvi.
sababu hakuwa na mvi.
Kwa hivyo jambo hili ni jambo, kitabu hicho kiliandikwa mwaka wa 1951, na mambo ambaye Shaaban Robert aliandika wakati huo yanatukuta katika karne hii.
Yanafanyika katika karne ya 21.
Yes.
Naam, tuzungumzie swala ambalo nafikiri wananchi wengi wanajiuliza kuhusu iwapo mtu hana pesa za kutafuta wakili. Kuna hii mnaita pro bono services. Mtu anaweza kuipata pata vipi? Kwa mfano mimi niko na swala langu nahitaji kwenda kotini, lakini sina pesa ya kumlipa wakili. Hosea.
Swali pro bono services zimeletwa katika chama cha LSK na ziko katika ofisi ya mwanasheria mkuu AG's office, ziko katika judiciary. Kuna ile sheria tulipitisha, wabunge walipitisha ambayo inaitwa Legal Aid Act, ambayo inaangalia wale Wakenya ambao hawawezi kujimudu ama hawawezi kulipa wakili kuweza kuwasimamia kesi. Hiyo sheria imetoa mpango mwafaka ambapo Wakenya huko nje ambao hawawezi jiweza wanaweza kutumia hao mawakili kuweza kupata afueni katika zile shida wako nazo.
Kwa hiyo mtu anaweza toka tu akaenda ofisi yote wakili akasema mimi sina pesa ya kulipa lakini nina kesi,
Na
Anaweza fanya hivyo. Kwanza kuna zile ofisi za mawakili ambazo hufanya pro bono services. Kwa mwaka kuna kulingana na vile umejipanga unaweza kufanya pro bono 10, 20, but kuna zile zenye zimewekwa kisheria kama ofisi ya AG's office, kuna department ambayo imetengwa na mawakili wamewekwa wa kushughulikia wale watu wa Kenya ambao hawawezi jimudu. Na vile nimesema pia katika judiciary pia wamejipanga, wako na mawakili ambao wanasaidia Wakenya ambao hawawezi jimudu. Hivyo basi Mkenya yeyote mwenye anafikiria kuomba na ni kweli hawezi jiweza, anaweza kujitokeza na anaweza kuja kwa wakili yeyote ama kwenda kwa hizi ofisi kuweza kupata nafasi ya
pia kama ningeongeza vile mwenzangu anavyosema, kuna yale mashirika ambayo sio ya serikali kama kituo cha sheria kiko tu hapa, na mashirika mengine
nafasi ya kuhudumiwa. Na nafikiri wananchi wengi tu hawana ujuzi ama hawajui kwamba vituo kama hivi vinaweza vikawasaidia, lakini nafikiri kupitia Citizen Extra wameweza kufahamu kwamba ikiwa huna pesa za kwenda kuchukua wakili, basi unaweza ukaenda kwenye kituo cha sheria popote kilipo ama ofisi ya mkuu wa sheria katika eneo lako na ukaomba uweze kuwakilishwa ikiwa una swala la kuweza kufikishwa kotini na huna pesa za kumlipa wakili.
hawana viko na
Ujumbe wako wa mwisho Lempaa pamoja na Hosea, wakati tunafunga kabisa kuhusu huu mkutano wenu wa AGM, nafikiri utakuwa mkutano moto zaidi.
Yes, naam, ningewahimiza wanasheria chipukizi wajitokeze kwa wingi ili wakuje waunge mswada huu wangu mkono ili tubadilishe sheria zozote ambazo zinawabagua wanasheria ama mtu yoyote mwingine. Unakumbuka kwamba wakati nilikuwa mwandishi wa habari, nilipokuwa pale KBC pia nilipigania waandishi wa habari ambao hawakuwa pia hata wanapewa chai kwenye kituo cha KBC. Wakati huu nafikiria wanapewa. Kwa hivyo wakati wote ninapokutana na sheria ambayo inabagua watu, lazima tujitokeze tupigane na hiyo sheria.
Ndio, mpigana hiyo sheria. Naam, Hosea.
Langu la mwisho swali ni kwamba nataka kuwahimiza mawakili wachanga wako pale nje waweze kukuja katika huu mkutano. Sababu huu ndo mkutano wetu. Sisi ndo tutaamua vile sheria yetu itakavyokuwa. Hivyo basi waweze kuja kwa wingi ili tuweze kupiga kura, tuweze kutoa hiyo age limit katika sheria zetu. Ndo tupate nafasi sisi kama watu wachanga, sababu nadhani mtu yote mchanga ana ile nguvu ya kuhakikisha kwamba anasaidia watu pale nje. Na wahimiza waweze kuja tarehe 24 waweze kupiga kura ya kutoa hicho kipengele ambacho kina ubaguzi.
Kwa hiyo mawakili wale wakongwe ama wazee, basi mjue kwamba chuma chenu kiko motoni. Hawa jamaa vijana wanasema kwamba wako tayari kuhakikisha kwamba wamewatoa katika uongozi wa LSK kwa kubadilisha katiba na kubadilisha kipengee cha sheria ambacho kinawalazimu mawakili wakongwe kuweza kuwa viongozi wa chama cha mawakili LSK. Wako tayari kabisa. Studioni nilikuwa naye Suyianka Lempaa pamoja na Munwa Hosea ambao tuliweza kujadili swala hilo na wakatoa wito kwa mawakili wale vijana ama chipukizi waweze kujitokeza kwa wingi kwenye mkutano huo mkuu wa AGM tarehe 24 mwezi huu ili kuweza kusukuma mbele hii ajenda yao ya kubadilisha katiba na kipengee hicho cha kupinga baadhi ya mawakili wachanga kuweza kuchukua uongozi wa chama cha LSK. Mtazamaji, kufikia hapo ndio tunatamatisha Citizen Extra kwa mchana wa leo. Mlikuwa na mie wenu Swaleh Mdoe. Kwaheri.